Biki yenyewe haishike tena, kisha watoto benyewe abalipe makuta ya masomo. Nini kwa hivi? Mimi ni washangaa kwa nao bazazi. Bazazi hawapendi lipia watoto yao makuta ya masomo. Sasa leo hii na katoto ke kataletele mapua yake hapa hivi kaingie ku masomo akakulipa jubeshone hivi kwa masomo batatia boy. Leo bikwa nikutia kwa pale nje. Leo hii batani juu.
Bonjour papa directeur.
Bonjour. Kwa nini mmekuja nyuma shuleni?
Tulichelewa kidogo, tulikuwa na makazi nyumbani.
Mlikuwa na kazi nyumbani? Hamjui wakati wa kufanya kazi. Mwanafunzi anapasha fanya kazi, unaamka mapema, unafanya kazi na usifanye kazi ya zaidi, unasukua vyungu na unajiprepare, unakia shule. Asa mulishalipa? Mulishalipa makuta masomo?
Tulishalipa.
Wewe njo nani, Veronica Kingungu, na wewe nani Mwaidi Kangela. Ah, ngoja niangalie. Veronica Kingungu na Mwaidi Kangela. Bo, mwe mnastahili kuingia masomo. Vraiment mufe kuconscientiser bazazi yenu bamisaidie na makuta ya masomo. Mukuwe na nyie saa bingine saa ule kaka yetu mwekwa saidia batu hapa. Si muko mnamsikilia mamfere yake. Amusikia mamfere yake? Mwende ndani ya somo. Tunachunga heure yene mtafata masomo. Examen itakuwa hapa na 10 heures mnanje examen. Mwende msala.
Papa directeur, bonjour.
Bonjour.
Bonjour papa directeur.
Bonjour. Njo ujio yenu?
Ndio.
Mnasabu hivi kuko examen?
Hapana.
Najua ni mwakia na retard.
Kazi pita.
Wewe njo Christine Asumani? Baba yako isha kulipia. Na wewe njo Jeannette Swedi?
Ndio.
Jeannette Swedi, baba yako isha kulipia. Basi mwende haraka musale mchunge examen na tanje.
Sawa.
Bazazi saba njo bazazi swafi biko banalipia watoto makuta. Kekeke akatakuwa kayalipa hapa katani juu.
Bonjour papa.
Bonjour, bonjour. Kwa nini umechelewa? Umekuja nyuma shule?
Nilikuwa nililala mbele, nikalamuka nyuma na ndio maana nakuya nyuma kwa masomo.
Ulilala mbele ukalamuka nyuma. Pale useme tu hivi ulilala nyuma kwa neno unaangalia ile mavideo yenu njo unakuya nyuma kwa masomo. Eh? Na wewe njo Kangela Asumani. Sasa Kangela Asumani, weshalipa makuta masomo?
Hata.
Wayalipa makuta masomo? Jeni.
Abalipe yetu makuta.
Hawakupatiake makuta? Ake babako apendake usome?
Sijua.
Baba yako ishakufa?
Hata.
Mama yako iko vivante? Baba yako hana souci ya kukusomesha?
Iko.
Najua nini akupe makuta?
Awapende tu.
Umaskini ndio unampita wala juu ya nini?
Enda tu maskini. Akatalaka tu kunipatia.
Iko masomo ya tati yako?
Hata.
Kama abana makuta, sibende bamuone Isa Kapea, abaitie kwa msaidizi wenu mwenye mwishaka anja kusegamia kwake, Honorable Secret. Ule Honorable Almasi Kingungu. Sinjo honorable mweko anasaidia batu hapa kwetu. Juu ya nini bazazi yenu biko na akili nguvu?
Iongelea. Ona eh? Hii masomo haiko ya baba yako wala ya ule tati yako.
Wapi Isa?
Banifukuza kwa masomo.
Je, nini?
Makuta.
Makuta masomo. Banje midaishi. Ngapi?
50 000.
Yesu baba, twateseka shi. 50 000 niko fa kwa mie kwa kuipata Isa wende kwa masomo. Babako atuya hata kwe iko shie yaba tuko faa kwanza mtoto wangu. Amake bapenda to ngelo tutalipa kesho.
Hata abapendi. Ule nimesema nifukuza paka pale mbio na lutimu.
Niko sikia kwa kuko député mama yuko saidia batu ule Alimasi Kengungu. Muko kwa nimero yake mu nimupime kwa kama itapita. Alo.
Halo, nani wa kwangu?
Mie tu huyu umwa mera hapa Byonkutu, niko tu na kawashida kadogo ndio nilikuwa pendo nisaidie baba.
Byonkutu, shida gani?
Mtoto wangu bamufukuza kwa masomo juu ya makuta.
Bamfukuza kwa masomo pesa ngapi?
50 000 tu baba, niko tu na keka moya katoto kanaume.
Anaweza kunikomboa kesho, anaweza kuwa na yeye honorable kesho. Iko msomo ya ngapi?
Iko musenkeme baba.
Iko msenkeme.
Eh.
Sawa, ila nakuambia hivi, mie siwezi kosa kulipia batoto venye kusoma, sababu nahitaji kila mtoto mwenye kusoma kesho atanikomboa. Mie sitakuwa honorable kila siku. Sasa mama, nakuomba hivi, uende kwake Isa Kapea kule Kampene akupatishie 150 000 francs umulipie mtoto wako mwaka mzima ya masomo. Mungu amsaidie amalize hii mwaka. Sawa mama?
Sawa, huyu Isa Kapia hapa Kampeni.
Isa Kapea ule le grand manager mwenye alikuwa anatumika na Kade Mosese. Sawa?
Sawa, baba mujua nitaenda tu kushukuru mtoto wangu ende kwa masomo.
Njo mwenye iko msimamizi wa coordination ya kampene yangu mie Alimasi Kengungu.
Sawa baba Yosefu Kengongo, twashukuru.
Bonjour les élèves.
Bonjour.
Bonjour mes enfants.
Bonjour.
Mnajua leo tuko siku ya ine na mnajua tuko na mtihani, yaani examen, na mnajua faida ya masomo. Kama bazazi biko bana mituma ku masomo ni kuya kuchuma akili kusudi na nyie mukuwe saa vile bengine bale benye tuko tunasikia biko banasaidia batu. Njo maana bazazi yenu biko bana mituma. Asa na miomba ya kwamba mwende muelezee wazazi wenu makuta ya masomo. Masomo isi kwena ya batoto ya bamaskini. Mweye bazazi yenu besha milipia, hasa ule mwenye ayalipa. Bora bazazi yake bende ne kuchimba mioko, kuwinda besende, kuloba mambobi kule kwabo, ule mwata kuya hapa ayalipa. Na mwebe mwisha kuya hapa munatanja examen. Leo tuko na examen ya matematike leo tuko tunafanya operation kila hii, hapana operation ya kupasulana kumungana, operation yani kalikile njo tuko tunafanya leo, na misuete bonne chance, mujikaze kusudi mufaulu. Mwisho sipende hapa kukose omwemwe bote muna masomo, hata mutenda nitukana kidiretere, kama unapenda tuanze tena, mie nitakubali kama tunye bote munapata. Na bale benye bayalipa hapa abana ruhusa ya kusoma juu hii masomo aina ya batate yabo. Tuko tunasikia?
Ndio.
Na saa muko munaingia musale mwenye ntamkuta asome buku iko anaekalia kucheza, kukula kalanga, kukula changa, kukula nani bitobe, kwenda kama ulikuya na kakipolo kako kangolo kule kwenu na kio kula hapa, utapata miti mule ndani ya somo. Ala, mwe bote mwende msomo.
Pia bazazi banakuwaka hivi, bazazi biko alipia so hapa kuko bazazi bamwabe. Bonjour mama.
Bonjour papa.
Bonjour. Unakuya?
Ankuya.
Njoo mama.
Njoo mi.
Sawa mama, ingia ndani. Utusubiri pale. Mama, unakia mlipia mtoto?
Ndio vile nakimulipia baba.
Ake leo napata makuta. Bwana yako kwanza alienda kapi?
Bwanangu atuyata kwenda kababa miaka 4 atuyata habari yake.
Na kwa nini unachelewa kulipia mtoto makuta? Au yue tu kuko msaidizi wenu hapa, msaidizi mweko anasaidia batu hapa kubabene, ule honorable Almasi Kengongo, na mwenye anaweza akakupatia naye kwa we kwenda kwa we kupata makuta, msaidizi kutoka kwake ni kwa manajere wa Akademo Sete ule Isa Kapea. Amake hauna ile information?
Niishe ipata sana, ndio maana namuita na ndio maana tutumie makuta, ndio maana tunakuya kuilipa tukukua hata naye atuya hata mwe msomeshako leo mtoto wa mama baba.
Kiisha wakati uchaguzi itakuya hapa, nunakuwa corrompu juu ya kakikwembe, unakuwa corrompu juu ya kitriko, unakosa usaidia kupatia nani mwenye anakupatia makuta juu ya mtoto, unakosa mpa sauti. Unaona jinsi batu ya leo munakuwaka, na unakosa shukrani. Si unaona ule mtoto wa batu ulimsomesha
Siwezi pata baba. Shivi atatu kwabo baba.
au yu hata kwabo au muyo hata baba yake.
Shimuju.
Njoo ujikaze na we hasa bachuma hata sombe unakata melele ile ngonya unauzisha. Jikaze usomeshe mtoto wako, si unafurahi pale juu unapata msaada kwa Almasi Kengongo, lakini wako uno kunashindwa msomesha eh?
Furahi sana baba. Shishinde baba yake tu ndio kwenda kana
Kama baba haiko kuna sheba baba tunakunyaka kanyanga kanyanga na tutrouble. Jinsi unapata msaada leo kwa Almasi Kengongo, ujitahidi someshe mtoto wako na wako sa Almasi Kengongo. Vraiment huyu ndugu Mungu ambariki sana. Hata mimi vote ikakui meme mapusi yangu makobae yote nikaua hata mchimba kule kupori na mwambia shita kukula kwa kukusamea onde tu msalimia Almasi Kengongo.
hata mie baba usiseme wewe mie
Hata tati yake na muyomba yake na tati yake na muloko yangu kubunyumba ya muloko yake na shangazi yake na motende yangu nitaenda kubapatia ile information ba mchague utipe. Vraiment utipe ko mtu wa samani sana duniani.
tena sana.
Hata Mungu ambariki. Bo njoo alikutumia makuta ngapi?
Entumia saa mili ya mwaka mzima mtoto asome.
Uko unasikia. Njoo na waso ujikaze mtoto wako na yule anje kusaidia bado. Na kisha saa vote pe utakuwa corrompu juu ya katriko, juu ya kanani kakikwembe, unaenda chagua ule mwana kufanyia ile neema ya vile unakosa mchaguo. Vraiment hata mimi election tu ikakuya wangu député mweme ntavote ni Almasi Kengongo Joseph.
Mie hasa baba hao toshiseme
Hata tati yake na muyomba yake na mbanda yake na bibi yangu ntamwambia vile, hata ule muyomba yake na shemeki yake ya mkwe yangu ake ile tu fasi yote nyeme niko na keka pointi ka connaissance, il faut kumchagua. Tumchague ule ni mtoto hapa kwetu amoni. Mtu akikufa leo Almasi Kengongo anafanya, mtu akifanya hivi hata maneno unaanjo ndo central iko na memizi ya kutoshesha juu iko anasaidia batu, lakini mshimbebeshe charge yeye na yeye akumisomeanyi hivi tu atakuwa mtumiana kutaeni hivi makuta yenu mwenye mukisha pale musomeshe benu batoto
tuma makuta. Tutajikaza baba.
moba
Twashukuru kwa kweli jinsi ya
ake vraiment ule mtu kwa kumwombea Mungu.
sawa.
Sawa, asante.
Bejalikolo marungba e. Bamage basenya marungba e. Balabage base marungba e. Bamage marungba e. Balimu balikolo mungba e. Aganona kabankubi e.